Hiki ni kitu ambacho sijawahi kusema kwa mtu yoyote. Najaribu kusema hapa kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa maisha yangu. And I don't know why you ask this. Lakini kwa sababu umeniuliza, natakiwa kujibu. Bila mimi kuwa mwanamuziki, maybe nisingeweza kufanikisha kufanya ambacho nimeweza kukifanya. Maybe muziki haujanilipa sana as ambacho ninatakiwa kunilipa, lakini ambacho umefanya katika maisha yangu kina maana sana. Kina maana kwa sababu kabla sijakuwa mwanamuziki, mimi nilikuwa ni mtu tu ambaye nafanya kazi kwenye restaurant, nahudumia watu, nauzia wali, nauzia wines, nauzia pombe, na baadhi ya artists walikuwa wanakuja na walikuwa wakinidharau, and I was okay because I know kwamba nini natafuta katika maisha. Sijawahi kujutia. Kuna baadhi ya hata artists ambao waliweza kufanikiwa kabla yangu walikuwa wanasema kwamba ni Bamedi, mimi usinifananishe na Luludiva, ni Bamedi, and I was okay. Lakini nilipoingia katika muziki niweza kufanikisha baadhi ya ndoto ambazo nilikuwa nimeziweka. Mojawapo ni ndoto ya kumfanya mama yangu aweze kutembea. Mamangu mimi amekaa kitandani zaidi ya miaka 8, hatembei, yuko kitandani. For the 8 years mamangu yuko kitandani, hatembei. Kwa miaka maybe 6 nyuma nilikuwa nikitafuta maisha nikidhani kwamba mamangu ipo siku ata feel proud as watu wengine ambao wana feel proud kuwa na mama zao wana enjoy. Mimi bahati nzuri au mbaya kwa mamangu niko peke yangu, sina kaka, sina dada. Babangu amekufa miaka mingi iliyopita. So ni mtoto wa pekee sana. Sina hata yule mzazi ambaye anaweza kuniambia Lulu unakosea, nenda hivi au rudi hivi. Ni mtoto wa pekee kwa mamangu. So katika maisha yangu yote ni mtu ambaye ninaishi kwa kutafuta kwa ajili ya familia yangu. Kuna muda inafika na kuwa desperate kama mtoto wa kike, nachanganyikiwa. Kuna muda maisha yananivuruga, yananichanganya, kwa sababu kuna muda natamani kuishi hivi and what I have in my heart.
Usilie. Usilie. Chukua. Usilie.
I don't know why nikiongelea kuhusu mama I'm getting this motion. Sipendi and I don't si kwamba nataka attention or anything, I don't know, but nikiongelea kuhusu my life au nikiongelea kuhusu mamangu I feel this au najisikia hivi. I don't know why. Sijui kwa nini najisikia hivi.
Ngoja nikuulize Lulu. Wewe ukiwa kwenye mahusiano yako huwa unawezaga kumwelezea mzazi wako kwa mtu ambaye unampenda, na huwa wanayapokea vipi? Kwa sababu tunaamini sasa hivi mapenzi sasa hivi, ili mtu aweze kukupenda wewe kama wewe, lazima kupokee na kila jambo ambalo unalimiliki. Mimi naelewa kwa sababu mara moja tushaenda hospitali mimi na wewe kwa ajili ya kuchukua dawa za mama yako, na najua gharama ambayo huwa ina cost kwenye dawa ambazo anatumia mama yako. Sasa pale unapokuwa na mpenzi wako huwa unafunguka vitu kama hivi kwamba mimi wanasema kwamba ukipenda boga penda na ua lake. Sasa mtu anapokupenda wewe, unapofunguka kwamba mimi jamani, usinipende mimi tu, na jukumu lingine ambalo linanishikilia. Kwa hiyo ukinipenda mimi jua kwamba unakutana na hili. Na je, huwa wanalipokea vipi kwenye swala kama hilo? Na je, huwa unafungukaga kama unavyofunguka hapa sasa hivi?
No, yani kama hivi naongea it just kwa sababu siongei ili nipate labda huruma ya mtu yoyote au siongei ili nipate msaada wa mtu yoyote. Naongea cause kuna wasichana wengi wanapitia maybe. Umeelewa? Mimi ni msichana ambaye nimeanza kumhudumia mamangu toka niko form 4. Nimeanza kumsaidia mamangu anaumwa.
Na watu walikuwa hawajui, watu wamekuja kujua juzi.
Wameanza kujua juzi. Mamangu mimi amevunjika kiuno for the almost 8 years, miaka 8 iliyopita. Sikuwa na uwezo wa kumtibia mpaka mwaka juzi, mwaka 2018 nilivyokuwa msanii. Ina maana ndio maana nasema kwamba mziki huu ambao watu wanaona hauna maana, lakini ni mziki ambao mimi kupitia hela za mziki au watu ambao wamenisupport kwenye mziki waliweza kunisaidia mimi niweze kupata channel za kuweza kumsaidia mama yangu. Nimemfanyia operation ya milioni 20. Milioni 20 mimi nilikuwa sina. Ukiniambia milioni, hata mimi naenda mara ya kwanza naenda Muhimbili naambiwa mamako operation ni milioni 8. Sikuwa nayo. Lakini mara ya mwisho naenda kumwangalia operation ya mamangu was milioni 20 pale Aga Khan. Nikaambiwa ili mamako apone ni milioni 18. Akilazwa akiondoka pale dawa and everything itafika kama milioni 21. Lakini wakati tunaondoka wakatupa discount kama milioni, ikafika mpaka milioni 20. Kama milioni 20 na elfu ngapi sijui. Unaelewa? So zote hizo nilipata kipindi ambacho mimi ni mwanamuziki. That's why na respect kuwa mwanamuziki. Maybe nisingekuwa mwanamuziki isingefika. Lakini mpaka sasa hizi naongea Tira na wewe, mamangu yuko kitandani, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote na ameumia tena, ambapo nimetoa ile hela ili msaidie na amefanyiwa ile operation ili akae sawa. Wakati anajitahidi kuendelea kutembea sawa, yani ili awe, yani wakati kuna ile therapy mtu anafanyiwa sawa, wakati anafanya therapy akadondoka bahati mbaya, kwa sababu mifupa yake ni milaini sana, so amevunjika tena, amevunjika mguu, na ile operation ambayo amefanyiwa kiungo bandia ambacho amewekewa kimepinda. So you can feel even kwamba ninatembea na maumivu ya design gani, naumia, natembea na maumivu makubwa sana, but mtu yote ambaye akiniona katika macho yake ya kawaida hawezi kufeel, hawezi kujua mimi napitia kipindi gani, hawezi kujua napitia nini, hawezi kujua mama yangu anapitia nini. The only person I have is only my mom. Sina kaka, sina dada, sina baba, but I'm happy. Namshukuru Mungu kwamba ninaye mama, namuona ananipa furaha na ndiye ambaye ananifanya kwamba naamka asubuhi naenda kutafuta maisha kwa sababu yake, kwa sababu naamini kwamba bila mimi kutafuta maisha Yeye hawezi kupata dawa za kumtibia. So I'm happy for that. Ananipa reason ya mimi kuhangaika. Ananipa reason ya mimi kuwa Luludiva. Maybe nisingekuwa saizi nahangaika as the way nahangaika. So I'm so happy na namshukuru Mungu sana, and I'm very very happy and I can't even complain on that.
Well, umepata kumsikia Luludiva. Hiki ni kipande tu kidogo cha kwake. Huwa anavaa smile ya ajabu sana, tabasamu kubwa sana, ana energy ya hatari sana kila unapokutana naye, lakini kiukweli ndani ya moyo kila mmoja huwa ana mzigo wake, kila mmoja anapitia jambo lake, na huenda ukakuta mtu anafanya mambo ya ajabu. Tulishawahi kulizungumza hili kwenye The XO. Mtu anapitia anafanya mambo
The XO.